Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 20 Machi, Jumatano ya juma la tano, kipindi cha Kwaresma. Masomo yetu tutakayoyasikia leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya ya 14 mpaka ya 20, aya ya 24 mpaka 25 na aya ya 28. Na somo la Injili litatoka katika kitabu cha Injili ya Yohane sura ya 8 aya 31 mpaka ya 42. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa watu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayoyanena, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi za Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni sasa katika tafakari. Tukiujua ukweli, kweli itatuweka huru. Kukabiliana na ukweli mara nyingi ni vigumu na ni mchakato, kwa sababu ukweli ni mchungu, japo pasi shaka ukweli hutuweka huru. Katika hali ya kawaida ya mwanadamu, kile ambacho mara nyingi hufikiriwa kuwa ni ukweli, mara zote sio ukweli kamili. Labda misimamo fulani kuhusu swala fulani tunaweza kufikiria kwa urahisi na kuwasilishwa kama ukweli kamili. Lakini ukweli kamili haupatikani kirahisi. Ukweli kamili una gharama. Ukweli kamili unaambatana na sadaka, na ukweli kamili ndiyo ukweli. Tunapaswa kuendelea kutafuta ukweli, na ukweli usiopingika kuwa ukweli kamili daima uko mbali na sisi. Hii inathibitishwa na jambo hili kuwa kila unachokisema lazima kiwe kweli, lakini sio kila ukweli usemwa. Hata hivyo, ni kwa kupitia jitihada za kweli tunaweza kutafuta ukweli ambao tunaupata kadiri ya kiwango cha ukweli kinachowezekana kwa binadamu. Tatizo sio kwamba ukweli unatuweka huru.
Shida ni matumizi mabaya ya uhuru baada ya kujua huo ukweli. Wapendwa taifa la Mungu, tuangalie kwa ufupi sifa za ukweli. Ukweli ni mmoja. Ukweli unauwiana na uhalisia, yaani usahihi. Ukweli una uadilifu ndani yake. Ukweli una ukamilifu. Ukweli unajitosheleza. Ukweli uthabiti, yaani usiotiliwa na shaka. Ukweli hudumu, yaani hauathiriwi na muda wala muktadha fulani. Hizi ndizo sifa za ukweli na hizi ndizo sifa za Kristo Yesu. Wapendwa taifa la Mungu, ukarimu wa kukubali kosa katika kutafuta ukweli ni bora zaidi kuliko tayari wa kukataa makosa ili kuepuka fadhaa. Katika kutafuta ukweli, masomo yetu siku ya leo yanajitanabaisha juu ya jambo hili. Katika somo la kwanza, Wayahudi watatu waaminifu waliujua ukweli, kumwabudu Mungu peke yake na sio sanamu iliyowekwa na mfalme wa Babeli. Kwa sababu waliujua ukweli, walikuwa huru, huru hivi kwamba hawakuogopa mateso. Walipokuwa wakifungwa na kutupa kwenye tanuru, inaweza ikaonekana kwamba walikuwa watumwa na hawakuwa huru. Lakini ndivyo ilivyokuwa, kwa kuwa hawakuogopa mateso, walikuwa huru kabisa. Ukiujua ukweli, kweli itakuweka huru. Kwa upande mwingine, mfalme wa Babeli hakuwa huru, alikuwa ni mtumwa wa sanamu za dhahabu. Ikiwa unatamani uhuru wa kweli, unahitaji kuwa tayari kuukubali na kuupokea ukweli. Na Yesu leo anatoa sharti la kuupokea ukweli ambalo ni kuwa mfuasi wake na si mshabiki wake. Uhuru ni utumwa kwa yule ambaye yuko chini ya udanganyifu, na udanganyifu ni utumwa wa yule ambaye hajitambui. Uhuru hauokotwi bali unatafutwa, na anayefuata uhuru huitwa mfuasi wa uhuru, na anayekataa utumwa wa udanganyifu. Hivyo basi ukweli huleta uhuru tu kwa wale ambao wanautafuta kwa dhati. Baadhi ya wale waliomsikiliza Yesu hawakuwa huru kwa sababu walikuwa watumwa wa njia fulani ya kuelewa Taurati na walikuwa wamegeuza njia yao ya ufahamu kuwa sanamu. Yesu anatupa suluhisho katika Injili ya leo. Ninyi mkikaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka ninyi huru. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 31 mpaka 32. Yesu ndiyo kweli, yeye ndiye atatuweka uhuru, na ukweli huu hakuna mtu anayeweza kutunyang'anya. Na hivyo kwa kuwa nao hakuna kitu chochote kitakachoweza kutufanya tuwe watumwa. Wapendwa, masomo ya leo yanatutaka tuzingatie wakati wa Kwaresma, yanatualika kuondokana na utumwa, yaani kutoka kwenye utumwa wa dhambi na maelekeo yake maishani mwetu. Na hivyo tunaalikwa kumgeukia Yesu ili tuupate uhuru. Ikiwa tunajitolea wenyewe, wakati wetu, nguvu zetu na kitu kingine isipokuwa Yesu, basi tunakuwa wafuasi wa mambo yetu na watumwa wa mambo. Nachelea kusema kuwa watumwa wa dhambi, kwani kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hivyo tunapaswa kutafuta uhuru, yaani tunahitaji kumgeukia Yesu ili tuwe uhuru, tutoke kwenye huu utumwa wa dhambi, kwa sababu uhuru ni wajibu na kuufuata ukweli unajifunua kupitia Yesu, naye ndiye anatufahamisha hiyo kweli, nayo kweli inatuweka huru. Wapendwa taifa la Mungu, tukifanya neno la Kristo kuwa makao yetu, kwa kweli tutafanywa kuwa wanafunzi wake, na kwa kufanya hivyo Yesu atakaa ndani mwetu. Na hii inamaanisha kujongea na kutafakari neno la Mungu kila siku. Kwa njia hii tunakuwa wafuasi wa Kristo. Pia tunapata kujua ukweli ambao unatuweka huru, na tunajiruhusu tugeuzwe na neno la Mungu ili tuvae akili ya Kristo, yaani ufuasi wake. Yesu anatudai tuwe huru katika kumfuasa Na anatoa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, tudumu katika neno lake, yaani neno la Kristu, kama yanavyotamkwa na Mtakatifu Yeronimo kwamba kutoyajua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristu. Jambo la pili ni tumsikilize mara kwa mara. Jambo la tatu, tujifunze kila mara kutoka kwake, na mwisho tutazame katika ukweli wake ambao ndio uhuru wenyewe. Hivyo kuwa mfuasi wa Kristu kunatupa huru nne, nazo ni zifuatazo: huru kutoka katika woga, huru kutoka kwa nafsi, huru kutoka kwa watu wengine, huru ambao utatuweka kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Tafakari hii imeletwa na mimi Frateli Paulo Peter Kasawara kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayosoma masomo ya Tauhudi mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.